Mke wangu niache basi.
Subiri kwanza nakwambia wewe nisikize, nakwambia twende nje.
Nenda kutafuta kazi kesho.
Humu ndani sitaki mtu. Nakwambia hivi nenda katafute kazi. Yaani kama huwezi kutafuta kazi wanaume zako hapa naomba utoke. Toka sasa hivi.
Kesho tena kutafuta kazi.
Wewe usiniambie habari za kesho, toka. Wewe vipi?
Mke wangu kesho.
Wewe unatoka utoki?
Basi niache nilale basi leo.
Unatoka utoki, katafute kazi. Si unaelewa habari kuna mwanaume nishachoka, atoka. Wewe mume wangu njoo. Wewe nakwambia toka nje. Wewe njoo.
Halo. Sasa sikilize sasa. Tatizo lako wewe pajana. Pajana hapa tunakutana si. Tukutane hapa pajana mamangu eh. Kwenye ile kona ya hivi. Kwenye ile kona ya hivi, kwenye ile kona ya hivi eh. Sasa haya haina shida. Sawa, nitakuja.
Subiri basi. Unaenda? Huyo nani? Subiri kwanza, huyo nani? Fatuma. Njoo. Wewe unaenda wapi?
Mke wangu achua viatu tu.
Ah, nijua unaenda ndani, achukua viatu ondoka.
Hamna.
Yaani hapa usirudi. Yaani hapa ukija unaenda umepata kazi.
Basi naomba ninywe maji.
Utajua mwenyewe ndani sasa kuingia nakwambia toka. Wewe unajifanya chize. Yaani hapa usirudi. Na Fatuma kachukua vitu tunakupika. Sasa wako uchelewe. Utajua mimi nani hapa?
Huyu yule rafiki yangu yule Hassan Chogo huyu. Kuna kakazi nilipata huko. Kwa hiyo ndo alikuwa ananipigia hapa simu, ananipangilia jinsi ya kwenda kufanya. Hivi saizi hapa naondoka.
Subiri basi.
Nitarudi baadaye mida kama
Kwa hiyo simu hiyo uje kupokelea huko. Kama Hasani Chogo.
ni baada ya kamtandao tu mama yangu pale alikuwa kanapanda na kushuka, kanapanda na kushuka. Kwa hiyo nikaa simsikilizi vizuri, nikaona bwana nije huko. Hivyo. Sasa cha kufanya hapa wewe tuonana. Acha niende nikamsikilize yule rafiki yangu Hassan Chogo, ila mimi napita hivi. Napita hivi. Alafu ndo tatokea hivi.
Ah, wewe mimi nakutoka baadaye.
Ngoja sasa.
Nini sasa?
Tutakutana wapi? Hapa nyumbani au wapi?
Hapo kwa nyumbani tukutana.
Sawa, tutakutana.
Haya.
Mimi
Hadi njoo umesahau. Jioni.
eh.
Ehe, wewe. Habari nimekuona. Sogea, sogea. Sogea. Sasa hivi.
Salamu.
Haya ndio tunaongea na mume wangu tu. Na mchana mdogo tunaongea na mume wangu.
Naongea na nani?
Eh, mume wangu kumbe nani?
Mume wako.
Kumbe.
Aka, mimi siongea na mume wako.
Usiniambie.
Tena na siku hizo mbili sijaongea naye.
Bwana michezo yule.
Eh. Kwani kuna shida?
Wewe fanya mambo yako.
Ah, takupewa.
Ah, wewe Chogo.
Eh, wewe.
Nini wewe? Chakupewa upewa nyiwe nini mama? Ah, kaa hapo babaye. Ndio umeangusha mioto.
Hebu nipe hizo kwanza. Maana wangu nilikuwa kutafuta, maana wewe mzee madili.
Sasa sikiliza kabla ya dini.
Eh.
Mchezo kama kinatokea hapa katikati. Huyu nani? Wifi yako, wifi yako, wifi yako.
Wifi.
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 Mke wangu mimi. Mimi shemeji yako.
Ah, mke wako. Shemeji yangu yani.
Na kamchezo kunaongea na kwenye simu.
Ai.
Ai.
Eh.
Nikasema kwamba nikavungusha mada kwa wewe ukikutana naye akikuuliza uliongea na mume wangu, anasema ndio.
Eh.
Ona dili.
Kwamba nilikutana naye
akizungumza akiniuliza kile, "Hey, ulikuwa unaongea na nani wangu?" Na kuna dili tulikuwa tunazungumza Eh, dili letu.
na biashara.
Sasa jamani.
Ah, sasa sikia.
Dili yetu.
Sikia sasa. Mke wangu mimi kanipiga nyumbani huko. Hapa nipo tu. Natafuta kazi. Sasa nipe sasa hiyo kazi sasa, hiyo dili nilifanye.
Unataka kazi?
Eh.
Unaweza kazi?
Eh, kazi ipo.
Eh, unataka kazi?
Kulingana na kazi.
Ondoke ukafanye kazi. Unajua kuoga.
Sasa sikia, fanya hivi. Wewe uko unaelekea wapi? Tukutane awamu nyingine. Ngoja katafute kazi maana mke wangu yuacha kabimba.
Umempiga ina maana?
Ah ah. Yule ndio kanipiga.
Sawa. Baadaye.
Wewe kaa hapa chini. Ehe. Asante mkutana naye. Kanaambia ujumbe neno siku hii. Huyo nani?
Ah. Wewe ulienda kufanyaje huko?
Wewe nani?
Wewe ngoja, ulienda kufanyaje?
Wewe nakujua nilifanya nini na kuhusu nini kwanza? Nikwambia wewe nani baba niambie.
Sasa hebu ngoja kwanza, kaa kwanza hapa. Kaa.
Wewe kaa hapo tu chini. Eh, nakusikiliza.
Sasa si ungekaa tuzungumze vizuri nikuelekeze.
Wewe Nikwambia ongea, nikwambia ongea. Ongea baba.
Sio Hassan Chogo wewe ambao unamjua wewe.
Kumbe nani? Kuna Chogo wangapi hapa mtaani kwanza nakuuliza?
Hasani.
Hasani eh? Hasani eh?
Buti lo mama. Ehe. Haya, wewe Hassan Chogo unaona naye saa ngapi?
Saa ngapi? Ndio asije kaniambia kila kitu.
Kwa sababu huyo Hassan Chogo sasa hivi tu hapa hivi nimetoka kuonana naye. Na nimezungumza naye vizuri
Naye kabla ya kwako wewe.
Muda gani sasa hapo kwenye muda hapo nataka muda gani wewe umeonana naye Hassan Chogo?
Ha? Kwa unakaa nao?
Mimi nimetoka kuzungumza naye sasa hivi hapa dakika hizi mbili.
Sio kweli. Mimi nakata kwa sababu yaani sio wewe mtoka huku ndio kumfuata yeye Hassan Chogo.
Hebu twende. Twende Kwake.
kwake.
Ila kwake atakuwa yupo. Ameniambia ameenda kutoka mipango.
Mpango hichi.
Kazi.
Haya sawa.
Sasa Hasani. Sasa tuliweza mpangilia vizuri. Mwaga unga. Sasa nikalale kwake leo.
Fatuma.
Be.
Mambo.
Poa.
Unapita kama unioni hapo, ulikuwa unioni hapo.
Wewe unafanana na ukuta.
Masiara haya. Njoo basi simama hapo kisha watu njiani anapita. Alafu tunajua umbea umbea. Kwa hiyo vipi sasa?
Sitaki.
Sasa utaki nini wewe unataka nini?
Sikutaki.
Jamani. Sasa wewe unanikataa. Nataka nikuletee nini mpaka unikubali?
Nishakwambia sikutaki, sikupendi, sikuhitaji. Alafu kwanza hapo unanichelewesha, nimeagizwa gengeni huko na dada samani.
Sasa sikiliza na wewe. Sasa dada yako amekuagiza
Ehe, hapo hapo. Wewe nimekutuma wapi?
Gengeni.
Hapa gengeni.
Hamna.
Wewe ndio nilikuwa nakutafuta kwa hamu. Kwa hiyo siku zote ninapokutumaga kumbe unasimama na mjinga, si ndio?
Ah, huyu ni mjinga, mimi simtaki, ananilazimisha.
Hapa. Si ungeenda niposema kutuma, he baba, nipo kwako. Kwa nini unaniharibia mdogo wangu? Tulia kwanza, kwa nini unaniharibia mdogo wangu? Twende hivi. Tuondoke.
Sasa unanipeleka wapi?
Twende. Kwa hiyo nataka kwenda hivi au hapa nikutia makofi? Ah, twende. Nawe twende. Wewe ingia ndani. Alafu nipo kwanza kamba, nipe kamba. Eh, nipe. Ah, ingia ndani. Mama. Mbona? Tulia. Wewe tulia, wewe tuna mtoto mdogo wangu.
Sasa
Utajua mwenyewe. Mbona
Kibaba hivyo wewe mama. Niachie.
Takaa mpaka kesho. Ehe, wewe nimekuagiza nini?
Vitu gengeni.
Ehe, vitu gengeni. Pale umesimama unafanya nini?
Dada, yule mwanaume mimi nishamwambia simtaki, ananing'ang'ania tu jamani.
Nisikize nikwambie, mtu ushamwambia umtaki anakuita wewe unasimama pale kama nani? Kama nani? Kwa hiyo siku mbili ya kumundana tuheshimiane, si ndio? Nikikutuma kitu changu unasimama gengeni, si ndio? Unasimama na wanaume gusange, unamkenula mimeno, afu mtu unasema umtaki. Kwa hiyo una michizi eh? Sijawahi kutongozwa mimi. Au vipi?
Dada, wewe huwezi ukanielewa, mimi yule simpendi, ananilazimisha tu.
Umpendi, si ndio?
Eh.
Sasa yule pale anakaa nje mpaka kesho. Na hiyo kesho polisi, wewe na yule wote. Nyesi machizi, mimi mwenda azimu, taoneshana umwamba humu ndani. Oh, si mume wangu. Wewe njoo, njoo. Njoo hapa. Nakuomba njoo hapa. Naona nikufuate. Wewe njoo hapa. Njoo hapa. Yaani nitakufumusha na mawe sasa hivi, njoo hapa. Hivi unanielewa unielewi? Nimekwambia sogea hapa. Sogea hapa. Ehe, mbona umerudi sasa hivi, kazi vipi? Hmm? Ya huyu hayakuhusu, nimekwambia kazi vipi, unamwangalia vipi?
Naenda kufanya kazi.
Rudi hapa.
Naenda kufanya kazi.
Unarudi urudi?
Naenda kufanya kazi.
Kazi hiyo mpaka sasa hivi. Muda wote nilikwambia tafuta kazi ndio unanirudia sasa hivi, si ndio maana yake?
Hamna.
Eh, hamna nini?
Ndio majibu yametoka.
Wewe umetoka sasa hivi hapa kwenda kutafuta kazi, maana unarudi unaniambia tena nakutafuta. Ah, hapa nyumbani umefuta kufanya nini?
Nakuja.
Nyumbani umekuja kufanya nini? Wewe njoo hapa, nyumbani umekuja kufanya nini? Wewe unanijibu nijibu. Nyumbani umekuja kufanya nini?
Nitupe.
Utupe nini? Mimi nimekuuliza nini hapa unaniambia nini? Sasa nakwambia hivi hapa sitaki kuona. Na mtoke haraka sana.
Ndugu yangu vipi tena?
So siwezi kusema labda vizuri, ni mbaya tu.
Kwa shida nini mpaka mbona umefungwa fungwa hivi?
Shida Fatuma.
Amefanyaje?
Sijui ndo dada yake amenikuta naye hapo uchochoroni, nimesimama naye naongea naye. Na akasema eti oh, namchelewesha amemwagiza gengeni, ndio chanzo cha kufungwa.
Ndugu yangu nishakwambiaga kwamba yule achana naye, si hakutaki, kwani shida nini?
Nitaki wapi mtoto ashaingia kwenye mfumo, sema tu anavimba vipi.
Unaona haya matatizo ambayo unayapata, utaendelea kuyapata sana kwa yule mwanamke.
Tatizo nampenda.
Sawa. Umu ndani wapo?
Kaingia humo ndani kaka. Nenda.
Ngoja niongee nao. Odi.
Kushakucha. Nani?
Dada za saizi?
Salama.
Kwema. Ah, dada samahani, nimekuja hapa nimemkuta ndugu yangu huyu kafungwa hapo, lakini sijajua shida nini. Huyu ni ndugu yangu.
Ndugu yako.
So sijajua tatizo ni nini. Yaani mimi nimefika nimekuta mpo ndani. Nilikuwa na uwezo wa kumfungua lakini nikaona wewe umemweka pale, sijajua kosa lake ni nini, japo umejaribu kunielekeza, lakini nimeona nije niongee na wewe kwanza. Sijui ndugu yangu kakosea nini.
Hapo hapo. Yaani nashukuru ulivyosema, ningemfungua. Yaani ungemfungua yule. Baada ya yule ningekufunga wewe. Ila kwa sababu umekuja kiustaarabu, hapo tutaenda vizuri. Kwanza kakwambia chanzo nini?
Kaniambia lakini sijamuelewa vizuri, nikaona nije niongee na wewe kwanza, maana wewe ndo unajua chanzo ni nini. So nilikuwa nataka unielekeze, sijui kakosea nini ndugu yangu.
Hapo sawa. Twende pale. Kwanza nikae chini nimechoka. Haya. Mwadisie ndugu yako kilichokuta. Naongea naye baba, changamka, mwadisie ndugu yako.
Kaka, shida nini?
Shida mdogo wake.
Mdogo wake kafanya nini?
Amenikuta na nimesimama naye tu hapo, tulikuwa tunapiga tu stori za kawaida.
Sasa ndio chanzo cha kufungwa hapo.
Dada, mimi nilikuwa naomba umsamehe, ashakosea na tumaini atakuwa amejifunza.
Hapo hapo nakata kauli. Wewe umesema mfanyaje? Ulikuwa unapiga naye story, si ndio? Eh?
Ndio.
Eh, no, ife ulimi una au mwenzetu bubu uongee vizuri. Eh?
Sasa unataka nikuambie.
Fatuma, njoo. Kaa. Ah. Wewe umesema nani? Nimekuta naye wapi kwanza? Kichochoni nilikutuma nini?
Gengeni.
Gengeni. Ukasimama na nani?
Na huyu.
Ukaniambiaje?
Huyu amenitongoza.
Kakutongoza. Umesikia jibu kaka? Haujasikia hapo?
Nimesikia.
Ehe, umesikia?
Ndio.
Kuwa huyu alikuwa anamtongoza mdogo wangu. Sasa nakwambia ni hivi, huyu sikamtongoza, likimpata janga lolote au Mungu ndo kamjalia kambeba ndwi kapata kibenchi. Ah, mwaka huu mbona mtasoma namba? Yaani nacheza ngoma bila nguo. Ndio nakwambieni. Yaani wewe unamfungua kwa heshima yako wewe. Ila bila hivyo huyu leo ange yaani sio angekatwa na mbu sio na sisi. Yaani hapo nimeongea kama dada.